Bwana wewe waweza, Bwana wewe Bwana.
Mpenzi mtazamaji wa NIYOPALU TV, nikukaribishe katika kipindi cha The Gospel Tone Time, kipindi ambacho huwa kinakujia kila siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili. Tunayo furaha sana na tunamshukuru Mungu sana kwa vile ambavyo amekuwa akiendelea kutupa neema na kibali cha kuja tena mbele zake. Kwa siku ya leo tutaendelea na kipindi chetu kama kawaida, na kama unavyoona mtangazaji wako Ushima Msungu, lakini kuanzia leo na kuendelea tutakuwa na mtumishi mwingine ambaye tutakuwa tunashirikiana naye katika kipindi hiki cha The Gospel Tone Time. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Habari ya uzima?
Salama salama, kwema.
Kwema kabisa. Mambo yanasongaje?
Namshukuru Mungu, Mungu ni mwema.
Nimefurahi sana kukuona. Maana nilikuwa nakusubiria sana kwa sababu unajua tena huwa wanasema umoja ni nguvu.
Amen.
Hasa katika kazi ya Mungu ambapo mnakuwa mnashirikiana inakuwa ina make sense sana. So niko na happy sana na nafurahi kukuona. Natumaini ya kwamba tutashirikiana wote katika kipindi cha The Gospel Tone Time na kila kitu kitakaa sawa. Okay, kwa siku ya leo kuna mada ambayo tutakwenda kuizungumzia na mada hiyo inaitwa nyakati mbalimbali katika maisha. Nyakati mbalimbali katika maisha. Unaweza ukajiuliza nyakati kivipi? Katika maisha kuna vipindi mbalimbali ambavyo mwanadamu anavipitia. Kuna vipindi vingine ni vizuri, lakini vipindi vingine ni vigumu. Kwa maana kwamba mtu anaweza akawa anapitia katika changamoto fulani au shida fulani ambayo inaweza ikamkosesha amani au inaweza ikamfanya akaumia kwa namna moja au nyingine. Watu wengi sana, mtumishi wa Mungu, kwenye maisha wamekuwa wakiogopa sana nyakati ngumu na wamekuwa wakifikiria kwamba nyakati ngumu katika maisha labda wanapopitia katika hizo nyakati Mungu amewaacha. Lakini kwa siku ya leo ningetamani kusikia kutoka kwako unalizungumziaje hili jambo la nyakati katika maisha. Karibu.
Asante. Kama alivyonitambulisha mtumishi, kwa majina anaitwa Paulo Rafael Gumbo. Yeah. Ameuliza swali kwamba kwa nini watu wanaogopa sana kupitia katika kipindi cha machozi na kipindi cha taabu. Ukijaribu kuangalia changamoto za maisha ziko nyingi. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi 126 mstari wa 5, neno la Mungu linatuambia, wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Kwa hiyo unaweza ukaona katika swali lako uliouliza mtumishi, machozi yana base katika pande nyingi sana. Kwa hiyo tumechukulia mfano mfupi tu katika kitabu kimojawapo, machozi yanatuweka katika hali gani? Kwa hiyo unaweza ukalia kwa machozi afu mwisho siku unavuna kwa furaha. Kwa hiyo niweke katika wakati huo, machozi si ishara mbaya. Je, mtu yule anayelia analia kwa sababu gani? Amen.
Amen. Okay, so wewe katika maisha yako labda ushawahi kupitia kwenye kipindi kigumu, labda kipindi ambacho ulilia machozi, ulipitia vitu vigumu ambavyo ulihisi kabisa kwamba labda Mungu amekuacha, labda kipo hicho kipindi?
Yeah. Hicho kipindi kipo, na hicho kipindi kwa kila binadamu kuna wakati tu kitamfikia, kwa sababu Mungu wetu sisi ni Mungu wa neema. Kwa binafsi yangu machozi yangu huwa napeleka kwa Mungu. Siruhusu shetani aone machozi yangu. Kwa machozi yangu yanaonwa na Mungu. Na mbegu niipandayo kwa wakati huo kwa machozi, najua ni baraka kwa Mungu.
Amen. Na watu wengi sana wamekuwa wakiwa wanaweka imani kwa wanadamu kwamba nikimlilia mtu fulani anaweza akanisaidia katika shida yangu, pasipo kutambua ya kwamba wakimlilia Mungu, Mungu ndiye anaweza akawasaidia. So unaweza ukawaambia nini watu ambao wanapitia katika changamoto wakati huu, wanapita kwenye kipindi kigumu kwenye maisha yao, wafanye nini au labda imani zao ziwekwe vipi ili kuhakikisha kwamba hawakati tamaa, lakini pia vile vile wanaendelea kumwamini Mungu kwamba labda Mungu anaweza akawasaidia wakatoka katika kipindi ambacho wanakuwa wanakipitia kwenye maisha yao.
Amen. Cha kuwashauri mimi, kwanza imani ya mtu iko wapi? Imani ya mtu iko wapi? Kila mmoja ana imani yake. Mimi naweza nikaa na imani ya kukuamini wewe mtumishi wa Mungu, lakini wewe ukawa na imani ya kumwamini Mungu.
Tunatofautiana, lakini jambo la msingi sana ni kumwamini Mungu, kwa sababu Mungu yeye ndio kila kitu. Lakini inategemea na imani yako wewe, wewe unaamini kitu gani? Unamwamini Mungu yupi? Kwa sababu watu tunatofautiana madhehebu. Kwa hiyo cha kukushauri, binadamu sio mtu wa kumwamini sana, kwa sababu binadamu unaweza kumwamini leo, lakini kesho kile kitu ambacho umemwambia akaenda kukitoa. Lakini ukimlilia Mungu na kumpa kile kitu ambacho unakifeel wewe, kitabaki kwa Mungu na kukujibu maombi yako.
Amen. So Mungu ni Mungu ambaye anaweza akafuta machozi ya mtu na akamfanya mtu akatoka katika hali ya machozi basi mpaka kuelekea katika hali ya furaha. Okay, tunashukuru sana kwa namna ambavyo tumeshare haya maneno. Najua mpenzi mtazamaji wa NIYOPALU TV naye kuna kitu atakuwa amejifunza, kwa sababu kuna wakati mtu anaweza akapita kwenye wakati mgumu, akaanza kulia, akaanza kukata tamaa. Sometimes unashangaa mtu hata kanisani haendi kama alikuwa anaenda kanisani, anaanza kuwaza kwamba labda Mungu ameshaniacha sasa. Kumbe sometimes mtu ukipita kwenye magumu, ukipita kwenye changamoto mbalimbali, lazima ujue kwamba kuna Mungu ambaye unaweza ukamlilia, ukamwambia shida yako na akakusaidia. Hivyo nipende sana kuambia penzi watazamaji wa NIYOPALU TV ya kwamba ukiwa na shida yako yote, ukiwa na tatizo, ukipita kwenye changamoto, hebu mwambie Mungu, mwambie Mungu kwamba Mungu, nina tatizo hili, naomba unisaidie ili niweze kuvuka katika kikwazo ambacho nakipitia katika muda huu. Okay, labda hapa mwishoni tungejadili jambo moja kwamba labda mtu afanye nini ili imani yake isiyumbishwe na matatizo ambayo anakutana nayo.
Cha kufanya mpenzi mtazamaji ni kitu kimoja, kwamba ukifanya kile kitu ambacho unakiamini wewe. Wewe unaamini kwenye nini? Mimi namwamini Mungu. Je, unaamini katika njia ipi ambayo wewe itakusaidia? La msingi kwenye maisha yako, mwamini Mungu unamtegemea.
Amen. Na nakushukuru sana mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki sana. Ninatumaini kwamba tutaendelea kuwa pamoja katika kipindi hiki. Natumaini umeenjoy, mimi pia nimeenjoy, lakini nimejifunza pia kama mpenzi mtazamaji wa NIYOPALU TV.
Amen.
Tuko pamoja sana, tuendelee kufanya kazi ya Mungu.
Amina. Mungu akubariki sana.
Amina, ubarikiwe sana.
Amina.
Asante.
Bwana wewe waweza, Bwana.